Mazuri katika jina la Yesu. Utamu wa wimbo ni kuimba kutoka ndani yako. Bwana asifiwe sana. You will never feel any difference wakati unamwabudu Bwana. Ukimwabudu ukiwa kwa mwili hakuna kitu utasikia. Ukimuimbia kutoka ndani ya moyo, huo wimbo utakufanyia kazi katika jina la Bwana. So naomba tupatiwe beat ndio tukaweze kuongozwa na huo wimbo. Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana,
Bwana wangu nitakuimbia,
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana,
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia,
kuimbia Bwana, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana wangu nitakutukuza, E Bwana wangu nitakutukuza, wakati ningali na pumuzi nitakutukuza, wakati ningali na pumuzi nitakutukuza. E Bwana,
Bwana wangu nitakuimbia,
E Bwana wangu nitakutukuza, wakati ningali na pumuzi nitakutukuza, wakati ningali na pumuzi nitakutukuza. E Bwana wangu nitakuinua, E Bwana wangu nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua. E Bwana,
Bwana wangu nitakuinua,
E Bwana wangu nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua, wakati ningali na pumuzi nitakuinua. E Bwana.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Makofi ya Yesu ni hapa juu. Makofi ya Yesu ni hapa juu. Tumshangilie Bwana, glory. Amen. Amen. Ni vizuri kumwimbia Bwana wakati tuko hai, maana niliwaambia asubuhi hapa sisi ni wapitaji, na tukimaliza ugenini, amen, siku zetu za kufia za kuwa hapa zikiisha ni kuondoka, tutaondoka uende mahali wewe mwenyewe utajichagulia. Na kwa hivyo ni vizuri kutumia that energy wakati damu iko moto katika mwili wako, wakati nyama zako zinatamanika. Hiyo nafasi ni ya kumtukuza Bwana katika jina la Bwana. Praise God. Unaweza chukua kiti chako cha baraka na unisaidie kusalimia Timotheo mwenzako, mwambieni na kupatia makaribisho ya baraka kwa kiketi chako katika jina la Yesu. Mwambie anyway na kukaribisha kwa niaba ya pasta wangu katika jina la Bwana. Usiseme kwa pasta wetu, mimi sio pasta watu wengi, mimi ni pasta wako. Bwana, mimi ni pasta nani? Wako katika jina la Bwana. Kwa hivyo nimeokoka na Yesu ni Bwana, na mshukuru kwa neema yake katika jina la Bwana. Napenda niendelee na ule ujumbe ambao nimepeperusha asubuhi, na tulikuwa tunaangalia mambo na when the Spirit of God is poured, wakati Roho wa Mungu ameweza kumimina. Na kwa hivyo tuliweza kumuona Roho Mtakatifu aliweza kushuka kwa mtu ambaye alikuwa Saul, ambaye alikuwa muuaji, na tuliweza kuona ya kwamba alitumwa kwa Anania akaweze kuombewa, maana alipata kuwa haoni siku tatu. Na baada ya kuombewa, na hata kama amemwaga damu mingi, Roho wa Mungu alimbadilisha akamfanya chombo chake katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo tuliona wakati Roho amemwagwa huwa anasaidia watu kutumika kutimiza makusudi ya Bwana hapa duniani. Na kwa hivyo nataka turudi katika kitabu cha Yoeli chapter 2 na ule mstari wa 28. Joel 2.
Na mstari ule wa 28, mahali pale ndio our main text ilitoka, na tukiwekewa Bwana ataweza kutusaidia katika jina la Bwana. Na kwa hivyo tuliweza kuona ya kwamba the Holy Spirit guide us to the truth. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuongoza katika ukweli. Kwa hivyo Mkristo wakati hana Roho Mtakatifu ni kumaanisha kupotea kwake kuko juu sana. Bwana asifiwe. Mkristo ambaye haongozwi na Roho ni kumaanisha ya kwamba kupotea kwake hiyo kiwango iko juu sana. Lakini yule ambaye anaongozwa na Roho hataweza kupotea na hatajikuta mahali ambapo hastahili kuwa katika jina la Bwana. Sema amen. Na ndio Bible inasema katika Waroma, Romans chapter 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bible inasema as many are led by the Holy Spirit they cannot go in free. Yani wengi wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hawatatimiza tamaa za mwili. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati Roho amemwagwa juu ya Mkristo huwa anaondoa tamaa za mwili na damu na anaweka tamaa ya mambo ya Mungu katika jina la Bwana. Na ninaomba leo Roho akushukie katika jina la Bwana, maana vile unaendelea kumjua Bwana unastahili kuzama katika Roho wake, unastahili kuendelea kumakinika na kuwa mshabu katika mambo yake katika jina la Bwana. Mtu ambaye ameokoka last year na mtu ambaye ameokoka mwaka huu, yule wa mwaka jana anastahili kuwa mshabu, anastahili kuwa na makali ya kiroho katika jina la Bwana. Praise God. Maana wakati Roho ameshuka huwa anasaidia mtu kuona na kutabua na kudiscern katika jina la Bwana. Na kwa hivyo Bible inasema pale, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu waume kwa wake watatabiri. Na kwa hivyo jambo moja, Roho wakati anamiminwa juu ya kanisa ama juu ya watakatifu, wanaazaga kutabiri katika jina la Bwana. Na kutabiri ni aina mbili. Kuna kutabiri kwa kipawa ya kutabiri, kuna kutabiri kwa office of a prophet. Bwana asifiwe sana. Na kuna kuongea ukiwa na ulimi ukitabiria maisha yako. Sema amen. Kama vile Roho alishuka kwa Ezekieli katika Ezekiel 37, Roho kamchukua, alinyanyuliwa na Roho, akabebwa, akapelekwa katika bonde ya mifupa ambayo ilikuwa mikavu, akaambiwa itabirie mifupa haya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Roho anamiminwa juu ya mtakatifu, haliyagi tena shida yangu, haliyagi ugonjwa wangu, hasemagi naona nilirogwa. Bwana asifiwe. Yeye hudiru na huo urogi katika jina la Bwana, maana Roho humwezesha. Pigia Bwana makofi. Na kwa hivyo atakapomwagwa kwa wana wenu na waume wenu, Bible inasema watatabiri. Na kwa hivyo ninakuambia msikilizaji wangu, tabiria hali yako katika jina la Bwana, tabiria your family, tabiria kazi ya mikono yako katika jina la Bwana, maana katika ulimi wako kuna nguvu, katika ulimi wako kuna uwezo. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Na kwa hivyo it is upon you, wakati Roho amemiminwa juu yako, wacha kulia, wacha kuangalia mambo. Na mimi wale viongozi wanafanya kazi na mimi wanajua, mimi naonaga shida wakati imekuja, najaribu vile nitaigeuza ikaweze kuwa ni ya baraka. Pigia Bwana makofi in the mighty name of the Lord. And that high or operate. Naonaga hii imekuja, ndio imekuja. Ni nini kizuri kinaweza toka kwa hii katika jina la Bwana? Na ndio Nathanieli akauliza, je, kuna Nazareti na vile kuna ripoti baya, vile kuna wachawi wengi, kunaweza toka kitu kizuri? Yesu aliweza kutoka pande hiyo katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ninaomba Mungu amimine roho wake juu yako, badala ya kushida ukiona haiwezekani, lakini ya kushida ukisema ate haukusoma, ate kama ulifika university, ate ungekuwa na pesa. Nataka uelewe Roho akishuka juu yako atakuwezesha kutabiri katika jina la Bwana. Na leo ninaomba mtu atabirie maisha yake in the mighty name of the Lord. Sema amen. Leo naomba mtu atabirie hali yake in the mighty name of the Lord. Leo naomba mtu aangalie mifupa mikavu, aiangalie wewe mifupa. Thus says the Lord in the mighty name of the Lord. Na hivyo ndivyo Ezekiel alifanya. Alitembezwa na Roho katika bonde ya hiyo mifupa, na wakati aliangalia ilikuwa imetawanyika, moja iko Kayole, ingine iko sio Muthukui, iko Kathwesweni na iko Makedu.
Na wakati ilitabiriwa, ile iko juu na ile iliyoko chini, ile ilikimbia na hii ikakimbia, zikashikana zikatengeneza skeleton katika jina la Bwana. Praise God. Ni nguvu ya kutabiri katika jina la Bwana. Na kwa hivyo Roho akishuka juu ya mama, anaanzaga kutabiria zile hali, anaona ni ngumu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ndio Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba mtanenea milima. Kuna mambo si ya kuombea, kuna mambo ya kunenea ukiwa na ulimi wa kutabiri. Pigia Bwana makofi. There are things unastahili kuogelea. Kuna vitu unastahili kusema, that is the law. Wewe mlima hama, wewe mlima toka pande hii. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ninakuombea Roho ashuke juu yako. Na kwa hivyo wakati atashuka wataweza kutabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Ninaomba Mungu arudishe ndoto in your life in the mighty name of the Lord. Watu hawaoti. Ni nini ambacho kilifanya Joseph akaweza kuwa mtu mkubwa? Aliota ndoto ngapi? Hakuota mingi kama zile zako hatuelewagwi. Huyu aliota ngapi? Akaota nyota na mwezi, na zile nyota 12 na jua na mwezi zikifanya nini? Akakimbia kwa mama na baba na ndugu zake. Yeye kusha kuwambia, wakaweza kuwasema hapana, hii haiwezekani. Akaota ndoto ya pili, akaona matita ya ngano ya ndugu zake yako chini, lakini yake imeinuka, na hii yake inainamiwa na matiti ya ngano ya hawa wengine. Na kwa hivyo ni kumaanisha yeye atakuwa mkubwa kuliko. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata wakati aliwekwa kwa jela, yeye hakujitetea, ndoto ilimtetea katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi. In the name of the Lord. Na ndio mimi ninaomba Mungu arudishe ndoto katika maisha yetu katika jina la Yesu. Uote mahali unaenda, usikae bila ndoto in your life in Jesus name. Ninawaombea neema ya kuota in the mighty name of the Lord. Hata watu ambao hawajaokoka wanaotanga. Ni nani huyu anaitwa Farao? Aliota ndoto ng'ombe 7 na wale ng'ombe wengine webamba. Hawa walimeza hawa, na ni miaka 7 ya njaa na ni miaka 7 ya lishe. Na kwa hivyo ilikuwa hivyo katika maisha, katika hiyo dunia. Na kwa hivyo wakati Roho amemiminwa, huwa ndoto zinarudi kwa watu wa Mungu katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ndoto unaotaka ndio ufunuliwe ni nini kiko mbele, unaotaka ndio uonyeshwe yale mambo ambayo yamefichwa. Na ndio unaona mtu kama Joseph, wakati Farao, no, wakati huyu mtu anaitwa Herode alipanga kuua mtoto Yesu. Bwana asifiwe. Yeye ni kuota aliota, akatokewa na malaika, chukua mtoto muende sijui wapi, maana anatafutwa. Na wakati sasa walikaa kule, waliota tena ndio wakaweze kurudi katika jina la Bwana. Ninaomba neema ya kuota irudi in your life in the mighty name of the Lord. Usitembee kama hujui unaenda wapi. Joseph alijua where he is heading. Sema amen. Maana ndoto ilimuonyesha atakuwa mkubwa. Kwa hivyo hata wakati ako gerezani, yeye mahabusu wengine wakilia, yeye hakuwa analia. Hata aliwaangalia akauliza, nini umekujamana uso? Sijui nimeota ndoto. We utanyongwa, we utarudishwa kazi. Sema amen. Maana alijua amebeba ukuu kwa sababu ya ile ndoto katika jina la Yesu. Mtu ambaye ako na ndoto huwezi muondoa katika jina la Bwana. Mtu ambaye ako na ndoto ni kama kilipusi kimefukiliwa ndani yake, atalipuka na atasonga in the name of the Lord. Atawekwa kwa jela na jela haitamzuilia. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Na ndio unaona Joseph hakuna wakati alijitetea, hata wakati ametudukiwa mambo ya kuwekelewa na bibi ya Potifari ya kwamba alikuwa anataka hivi na hivi, yeye hakuna wakati alijitetea. Sema amen. Alijua I have a dream, alijua niko na nini, na tena ni moja na tena kuna ingine, na kwa hivyo mimi nitakuwa mkubwa. Wameniuza saa hii, nitawatawala kulingana na ile ndoto. Bwana asifiwe sana. Wameniuza pamoja na mifugo, mimi nitakuwa mkubwa katika jina la Bwana. Praise God. Na ndio unaona hata wakati alikuwa mkubwa, wakaenda kununua chakula ngano. Wakati waliwekewa katika magunia yao, yule ndugu yao alisema zile pesa walikuja nazo zikaweza kufugiliwa hapo juu. Sasa ndio wakiwa kwa njia waliambiana ni kama kuna mistake imefanyika, tutafuatwa kwa sababu hatukulipa ngano ya wenye. Lakini ndugu yao alisema iwe hivyo, yeye hawezi uzia ndugu zake chakula, maana ndiye sasa anatawala. Wamemuinamia, hawakumuinamia. Pigieni Bwana makofi katika jina la Bwana. Na kwa hivyo it is my prayer, Roho amiminwe juu yako uanze kuota ndoto.
Usikae hapa duniani, usikue na biashara na hauna ndoto, itafika wapi? Alafu Bible inasema watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wetu wataona maono. Ninakuombea uwe na maono katika jina la Bwana. Receive vision in Jesus name. Maono ni mahali unaenda. Maono ni picha ya kesho yako. Nikisema niko na maono ya haya madhabahu, ni vile mliona na mnasikia hika kitu vile iko sawa. Inagoga kugoga. Pigia nani makofi yule alileta. Hata yule pigia. Hawakuambiana. Yule alinunua, yule alinunua ile, huyo. Unataka niseme nani? Niko sawa. Amen. Alinunua naye huyu akaita huyu. Wanaendelea sasa wakiitana. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Mimi nilikuwa na maono italetwa na si ndio hii. Sasa tunaendelea kuleta. Pigia Bwana makofi. Tukimaliza nitakwambia ni nini kingine kinahitajika. Bwana asifiwe. Shangilieni Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Maono ni kama magnet ambayo ukiweka magnet hapa, msumari ama any object that is metallic ikiwa karibu, ile magnet huwa inavuta. Na kwa hivyo mtu ambaye ako na maono hawezi angamia katika jina la Bwana. Praise God. Mama ambaye ako na maono hawezi angamia. Mzee ambaye ako na maono hawezi angamia. Madhabahu ambayo iko na vision haiwezi angamia. I declare wewe hautaangamia katika jina la Bwana. Kuna mahali unaenda in the mighty name of the Lord. Na kama hauna maono nitakuombea leo katika jina la Bwana. Maana mahali popote Roho alishuka, amen, watu waliota ndoto, watu walipata maono na wakaweza kupata ufunuo. Give me that proverb. Where there is no revelation, where there is no vision, people perish. Kwa nini watu huwa wanaangamia? People perish because they don't have a vision. Amen. Where there is no vision, watu hufanya nini? Huangamia. Na kwa hivyo ninakuombea uwe na maono in your life in Jesus name. Praise God. Nisalimie katika jina la Bwana. Mtu ambaye ako na maono, akiona mtu amenunua gari, hasemaki ni mabati, ati watu wanajifuna na mabati. Ukisikia mtu akiongea namna hiyo, hata wacha gari, hata bicycle, bicycle ndio baiskeli, na kwambia kupata itakuwa pengine waungane na ukoo yao, maana alilaani, hana maono. Kwa hivyo kama huna maono na kitu huwezi pokea. Bwana asifiwe. Praise God. Lakini ukiwa na maono na kitu, ukiona mwingine ako na hiyo kitu, unasema abarikiwe, unafurahia baraka yake katika jina la Bwana. Praise God. Nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo Roho wa Mungu akishuka ama akimiminwa, watu huwa wanapata maono. Uliza mwenzako, where do you see yourself after 5 years? Kuna wale wamesema hata hawajui kama watakuwa hai. Mwambie mwenzako, pasa atakuwa hai. How do I know I will be alive? Because I have a promise ya kwamba nitaishi miaka mingi. I will not die prematurely. Pigia Bwana makofi. Kuna ahadi ambayo imesema ya kwamba nitashiba miaka, yani nitaishi mpaka ni kama vile mtu anakulaga anashiba. Na kwa hivyo mahali pasipo na maono watu huangamia. Where are people perishing? Kwa nini watu wanaangamia na wako kanisani? Hawana vision, maana wamekataa roho. Roho anakujaga na package ya kupatia mtu maono. Pokea vision of your life in the mighty name of the Lord. Who said you cannot do wala? Ni nani alisema lazima ujenge mahali umepatiwa shamba na wazazi wako? Na declare utanunua mchanga yako katika jina la Bwana, katika jina la Bwana. Sasa kama mimi ndio nimejenga nyumbani, lakini nitajenga kwingine. Hatuwezi enda kutengeneza gishagi kwetu. Kwetu ama kwetu. Amen. Unajua kama kwetu hatuna mashamba makubwa, minister walikuja na akina wale wengine. Nyumba Murang'a nani edit zimeshikana hivi. Hata baba mdogo tukitaka kusikia vile wanaabiana, nikienda hapo kwa fence unasikiza. Wakipika chapo hakuna haja uambiwe, unasikia hiyo harufu haitoki mbali, inatoka tu hapa. Kwa hivyo sasa inabidi sasa wengine wale ambao wako na maono wakaweze kuondoka, waende wajenge mbali, ili msishinde mkipitana na mtu, heshima ikose katika jina la Bwana. Praise God. Maana pasipo na maono watu huangamia. Where there is no vision, no revelation. What is a vision? A vision is a revelation. Bwana asifiwe. Maono ni ufunuo. Na kuwa na ufunuo ni kumaanisha kwamba Wewe kuna kitu unajua na mtu mwingine hajui. Ni kama sasa Yohana ameandika kitabu ambayo inaitwa nini? Revelation. Ni ile mambo alifunuliwa, alichukuliwa akiwa hai, akapelekwa katika kisima cha Patmo, akaonyeshwa vile mbingu. Na ukiangalia, hebu niangalieni, ukiangalia kitabu ya Revelation, uangalie vile amedescribe mji mtakatifu huko, hakika unaona alikuwa huko. Maana anasemaga ya kwamba hakuna mwisho. Anasemaga hii the New Jerusalem hakutahitajika kuwa na mwanga, maana Mungu mwenyewe Yesu yeye ndiye nuru ya ule mji. Ukimwangalia anakumulika, unainama, unainuka, unasema atukuzwe mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kule sasa ni maeneo amesema mambo na barabara za huko vile zimetengenezwa. Praise God. Kwa hivyo alifunuliwa na akatembezwa. Ninaomba utembezwe miaka 20 ijayo, utakuwa wapi katika jina la Bwana? Na kwa hivyo wengine wenu lazima mtumike masaa mengi. Bwana asifiwe. Ndio Mungu alete maono akaweze kuwainua katika jina la Bwana. May God help us, church, in the name of the Lord. Where there is no vision, no revelation of God, and his war, the people are untrained. But happy and blessed is he who keeps the door, the law, sorry. Na kwa hivyo kubarikiwa ni wale ambao wanashika sheria ya Bwana. Na kwa hivyo ukitaka kupata maono, shika sheria ya Bwana. Sheria imesema utoe fungu la 10, tuma fungu la 10, toa fungu la 10. Hata sio kutoa, mwambie mwenzako ni kulipa. Na ujue Minister Anthony, kama hutalipa, Mungu ako na option ya wa. Si ukiwa na roni hapa ama ukiwa na pesa ya mtu, ukikataa kulipa ni nani huwa anatumwa? Ni auctioneer huwa anatumwa. Na auctioneer wa Mungu ni nani? Hebu niwekee hiyo Joel 2:25, nitakuonyesha auctioneer watatu. Unajua mimi nilifanya kazi ya auctioneer, nilifanya na Better Recovery Auctioneers na nilifanya na Smart Auctioneers. Na ingine iko hapa Buruburu Mesora, kuna auctioneer anaitwa Madumadu. Kuna wakati alinipatia kazi, nikaenda kurepossess gari huko nini, huko Girigiri. Na kwa hivyo sasa, kama sasa ndio upate maono, ninajua mambo ingine hamtaki niongee, lakini nitaiongea. Nitawalipa kwa ajili ya miaka ile iliyoliwa na nzige, palale na madumadu na tunudu. Hata si watatu ni wanne. Mungu anatumaga auctioneer wangapi? Kama hutatembelewa na auctioneer ambaye anaitwa nzige, utatembelewa na palale. Palale akiwa busy, Mungu ako na option, atatuma madumadu. Madumadu kama hapatikani, ni tununu anatumwa. Mungu anajichukulia. Hey. And I will compensate you for the years that the swarming locust has eaten, the creeping locust, the stripping locust, and the groaning locust, my great army which I sent among you. Kwa hivyo hawa hawakutoka kwa shetani auctioneer, walitoka kwa Mungu. Walikataa kutoa, Mungu sasa akatuma auctioneer wake wakuja wajichukulie. Na kwa hivyo kabla Mungu atumane, lete yani waithira rehe. Ngai nĩatũma auctioneer. Ta rĩu auctioneer nĩ mũrimũ ũgoka ũgakua mbia ciaku ciothe. Nilipossess gari moja ya mzee mmoja na alikuwa pastor pale pale Tom Mboya. Tulimkimbiza kutoka kule Kikuyu, tukatelemuka na yeye hajui sorry. Tukafika pale Kimathi, tukamwangukia kienda kupark gari, niko na funguo ya gari. Akaniambia nimetoka maternity kutoa nani? Na mimi ni mchungaji. Na kweli niliona Bible, hata sauti yenyewe nilisikia ni kama yangu. Na akaniambia unakaa pastor. Nikamwambia acha hiyo maneno pastor, nani mtu wa Mungu. Tumechukua gari, tumeipeleka kwa yard. Eda Cop Tom Mboya, musikizane. Nini. Sasa singehurumia, maana ni kutumo nimetu. Okay, tuachane na hiyo. Nasikia vile mumeresist. Lakini auctioneer hachezangi. Okay tu wewe ile kicheka tu. Kwa hivyo sasa ni tushike sheria. Bwana asifiwe. Nisalimieni kanisa katika jina la Bwana. Bible inasema my great army.
Kwa hivyo anayeshika sheria za Bwana ndiye anakuwa na revelation. Na kuwa na revelation ni kumaanisha ya kwamba when you pay your tithe, ile 90% inabaki. Uko na uwezo wa kumwambia Mungu, nimekataa kununua dawa, nimekataa Mungu hili jambo ambalo limenipata. Bwana asifiwe. Lakini utaresist namna gani? Na ni Mungu mwenyewe ametumana. Ninaomba Bwana tusaidie in the mighty name of the Lord. Na kwa hivyo turudi katika Yoeli. Na kwa hivyo nita hiyo 28, in the mighty name of the Lord, to protect. It shall come, your old men will dream dreams and your young men will see vision. Kwa hivyo wakati Roho anamiminwa, watu wanakuaga na maono. Na kwa hivyo hakuna kitu hatari kama mtu kukaaga tu na hana maono. Bwana sifiwe. Kuna kitu mimi huwa naambia watu wakati nawafanya counseling. Wakati nafanya nini? Nikiona mtu amepotea in the forest of life. Unajua in life mtu anaweza kuwa amepotea. Amen. Unashindwa ufanye nini, uende wapi? Urudi Gishagi ukae huku ama uende mji mwingine. Kuna kitu naambiaga mtu, jiulize mahali umetoka, mahali uko na mahali unaenda. Na wakati mwingi watu hawajuagi mahali wanaenda. Bwana sifiwe. Kama saa hii ukiniuliza vile ninapanga hii madhabahu, nakwambia nitakwambia mambo utashangaa. Pigia Bwana makofi. Manake hata ukiangalia vitabu zangu nimechora vile nitabadilisha madhabahu, vile kutakuwa hivi. Sema amen. Najaribu kuandika hiyo maono. Kwa hivyo wakati Roho wa Mungu amemwagwa, verse 29, huwa anafanya nini? Huwa anafanya nini? Anasababisha watu wakuwe na maono, hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake. Katika siku zile nitamimina roho yangu. Kwa hivyo anasema hata wale mumeajika mawatchmen, mabawabu Anthony, utakuta huyo Masai amejazwa na roho. Utakuta alijazwa na nini? Mungu hata angalia ati ni kuajiriwa ameajiriwa, ati ni watchman, ati ni msichana yule anakusaidia kazi, hata yeye atamiminiwa. Pigia, na mimi napenda tabia Mungu katika jina la Bwana. Yeye hana kipendeleo. Roho atamiminwa hata kwa watu katika jina la Bwana. Na ndio unaona kanisani unaweza omba. Kuna wakati niliombea teenager hapa watatu wanne wakajazwa na Holy Spirit. Bwana asifiwe. Maana walifungua mioyo yao. Mimi nimeona watoto wakijazwa na watu wengine wanajazwa wakiwa wakubwa, wengine wakiwa katika umri wa katikati, kulingana na vile sasa wamejiachilia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Roho anamiminwa, huwa anamiminwa kwa watu wote. Kuna verse nyingine? Huwa anamiminwa kwa watu wote. Nami nitaonyesha maajabu katika mbingu na juu ya nchi, damu na moto, vivibi. I will show signs and wonder, displaying my power. Pigia Bwana makofi. Roho akimiminwa anakujaga a display nguvu ya Mungu katika jina la Bwana. May the Holy Spirit display the majesty and the power of God in your life. Pigia Bwana makofi. I will show signs and wonders. Nitaonyesha ishara na miujiza. Na ndiposa Mkristo ambaye ameokoka na amejazwa na Roho anastahili kukaaga kila wakati, anatarajia mambo mema yatendeke na mambo mazuri yatendeke. Sema amen. Anakaaga na ule moyo wa kufanya nini? Wa kutarajia. So I will show signs and wonders, displaying my power in the heavens and on the earth, blood and fire and columns of smoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Roho akimiminwa huwa anaonyesha ishara, miujiza na ishara na mambo mengi. The Holy Spirit empowers us to proclaim Christ. Roho Mtakatifu wakati amemiminwa huwa anatusaidia to proclaim ama kutangaza Yesu. You have an assignment. Kuna kazi kila Mkristo amepatiwa. Sema amen. Ya kuwa witness wa Mungu. Unajua kuna watu wanajiita nini? Jehovah Witness. I think they oversmarted us. Walikuwa wasmart kutuliko. Ni sisi tunastahili kujiita hivyo. Tunastahili kujiitaje? Amen. Bwana asifiwe. Maana wao husuguka, hawakuwagi na kuogopa. Hata kuna wakati walikuja kwangu nikiwa Huruma, tulikuwa tunaishi na kazini yangu Kinuthia. Sikuwa ni wakakuja na hizo vitabu wakaingia, na niliwaonya wasirudi, sisi tumeokoka. Maana Bible zao wamezigeuza hapa juu. Ukiangalia Bible yao, na ninataka mliangalie na muende hii mambo muelewe. Bible yao zile wametoa, wameandika Biblia ya ulimwengu mpya wa Wa kisasa. Ukiona any Bible imeandikwa hivyo ni yao, na wametoa jina Mungu in the Bible, wameweka Jehova. Sawa sawa. Jambo lingine utawashika nalo ni hili, they don't recognize the Holy Spirit of God kama mtu. Wanasemaga Roho Takatifu. Nimeenda kuhubiri mahali, sijui kama nilikuwa na baadhi wenu, mahali nilipakuliwa chakula nikaona hiyo Bible. Ni mahali tulitembea na Pastor Nancy wa Kayole na watu wengine. Na kwa hivyo wakati tulitembelea one of us, nikakuta kwa meza ya ofisi yake kuna hiyo mahali alitupa kauli. Mimi kuona hivyo nikamuuliza kama anajua, akaniambia hii iko sawa. Nikamwambia fungua Acts chapter 2. Wakati walimwagia roho, tukaona wanasema kuna kiupepo kingine kilikuja, sio upepo. Unasikia? Sasa tu nikawafundisha na wakaweza kuelewa. Bwana asifiwe. Ninaomba tusalimiane katika jina la Bwana. Kwa hivyo nami nitaonyesha maajabu. So nilisema the Holy Spirit empowers us to proclaim Christ. Hebu nipatie Matendo ya Mitume 1 na ule mstari wa 5, tukaweze kuona vile Yesu akiondoka duniani aliweza kusema. Na watu wamekataa roho, na ndio unaona watu wamekauka kanisani. Unakuta mama amekauka hapa kama waimbaji, anatuambia inueni mikono juu, sijui angalieni kwa madhabahu, fungeni macho, anasikiza wimbo, hakuna wimbo inakuja. Ile hata inakuja nini taiba? Amka kumepambazuka. Unakumbuka zile nyimbo za KBC za zamani? Maana ndani roho hayuko. Nisalimieni katika jina la Bwana. May God help us in Jesus. Lakini roho akiwa juu yake, akija hapa akisimama, nyimbo zinajipaga, hata anashindwa atatuongoza na gani? Praise God. Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku hizi chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata Yesu hata hasemi kujaza. Unajua kuna tofauti ya kujazwa na kubati. Ukibatizwa ni kumaanisha umebatizwa. The word baptize is to immerse, is to dip, is to bury. Hiyo ndio definition ya neno baptism. It is to immerse, it is to cover or to dip. Ni vile sasa ukizika kitu unazika isikaweze kuonekana tena. Praise God. Na kwa hivyo Yesu anasema mutabatizwa na Roho siku ambazo zinakuja. Kwa hivyo sasa ni wakati wa Yesu in the New Testament. Na kwa hivyo vile ilitangazwa na Yoeli wakati alitabiri, sasa inaenda kutendeka. Hebu tuende verse 6 na muniangalie katika jina la Bwana. Leo nataka tuangaliane. Mitume walipokuwa wamekusanyika pamoja, wakamuuliza Yesu, Bwana, je, huyo ndio wakati wa kurudishiwa Uisraeli ufalme wake? Nataka muone vitu viwili hapa kama wewe unataka kuelewa. Wanaongea kuhusu kurudishiwa ufalme, lakini Yesu ameongea mambo ya kunini? Ya kubatizwa na Roho. Na kwa hivyo nataka uone vile wako vulnerable, vile wako mbali na kutabua mawazo ya Yesu. Bwana asifiwe. Maana bado hawajajazwa Roho, wanaongea mambo ya hapa duniani, Yesu anaongea mambo ya rohoni. Hebu tuone vile atawajibu. Yesu akawaambia, sio juu yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Sasa amewakemea, amemwambia hiyo, amewaambia hiyo mjadala ambayo mumeleta ikaweze kukoma, sio wakati wenu hiyo wa kujua majira. Fasi hiyo ingine, hebu angalia, anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho juu yenu. Pigia Bwana makofi. When the Spirit of God is poured, you are empowered in the mighty name of the Lord. Roho ni power. Sema amen. Hii stima saa hii ikizimwa, hiyo sauti yako hivyo unaisikia, hautaisikia. So when the Spirit of God is poured, when the Spirit of God is poured upon a church, upon an individual, huyo mtu anapokeaga power. Bwana asifiwe. Na hiyo power ni ya kufanya utajirike. Hiyo power ni ya kufanya utumikie Bwana kwa uadilifu na kwa ukamilifu katika jina la Bwana. Praise God. Usicheze na mtu ambaye ako na power, hata wale wako katika serikali. Bwana asifiwe. Hebu nisalimieni. Kwa hivyo anasema, but you will see power and ability. Mtapokea nini na nini? Power and ability.
Kwa hivyo when the Spirit of God is poured upon a believer, anapokeaga vitu vingapi? Power na ability. Unawezeshwa kufanya yale mambo ambayo hungeweza. Praise God. Unawezeshwa kusimama mbele ya watu na ujasiri. Unawezeshwa kusimama hapa na unapanga ushuhuda yako vizuri na unapanga maneno yako vizuri katika jina la Bwana. Praise God. Unafundishwa na yeye anakupatia ability ya kusimama na kujipresent mbele ya watu katika jina la Bwana. Unajua kuna watu hata ukimuita hapa anashindwa atasema namna gani. Praise God. Sasa umeitwa hapa na wewe ni dada haujaoleka, unastahili kwanza useme tusunguke kidogo watu wakuone kama kuna ndugu wako hapa, na useme mimi naitwa nini? Nani? Naitwa Kitale wa Eldoret. Na kwa hivyo mimi ninagojea Mungu ni msichana, na ninaamini Mungu nitafanya harusi. Lakini sasa unasimama hapa unasema unagojea tarubeta na uko na dhate. Tulienda mahali na mchungaji wa kanisa letu Archbishop akatembea. Mimi ni mtu wa kuangalia mambo kwa undani. Hili jicho langu Mungu amelisaidia. Nilitaka kujua huyu rafiki yangu, manake ni mshapu sana hapa. Wakati Meni Santon alipatiwa nafasi, sasa akasema my Lord, akasalimiana na akahakikisha hizo dakika 3 alipatiwa, amealika mkubwa kwake. Akasema hata kama ni sali moja sadi ya evening kuja halali. Na sasa maandalizi inaendelea. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Alitumia hiyo opportunity. Lakini ya kama ni mwingine ati sijui nitasema namna gani. Ati ni Mungu ni Bwana. Tunajua Yesu ni Bwana. Hata ni yeye aliumba kila kitu. Ongea kitu substance. Pigia Bwana makofi. Pokea ability katika jina la Bwana. Ability ni kuweza kujieleza katika jina la Bwana. Unaenda kwa shopkeeper, unaangalia Masai, unamwambia wewe ni mzee Anthony, na watoto lazima wakule, kukiwa na pesa kama haku, na unipatie uga ya kafagara, nitakuja kukusoti. Wacha kutoa ushuhuda, wewe itisha uga. Pigia Bwana makofi. Yaani unapata ability ya kujieleza katika jina la Bwana. Nisalimieni katika jina la Bwana. So when the Spirit of God will come upon you, you will see power and ability. Bwana asifiwe. When he comes upon you, and you will be my witnesses. Mtakuwa nani? Mashahidi. Kwa hivyo Roho akishuka juu ya mtu, huyo Mkristo anakuwaga witness. Unaenda ukiongea ukiwa Yesu, hata ukiwa kwa gari. Mimi nimeshawahi hubiri kwa gari, lakini nilisimama, nilikuwa naogopa sana kwa sababu mimi ni mtu nasafiri tu. Siwezi kazi kumzima kama sijaingia gari. Na sana sana za mjini, na mimi hupenda kupitia Juja Road kwa sababu ya kuondokea jam ya Jogoo. Na kwa hivyo zile wako na wahubiri huwa wanagojea ijae. Unaona wakisimama, kama mumekaa na mtu ambaye ni wa pande ile ingine, anasema wacha usikie atamalizia na sadaka. Na hiyo kitu inaniumaga sana. Nisalimie. Kwa hivyo mimi wakati nilisimama na nilisema Yesu ni Bwana na mimi ni mtumishi na ninataka kulileta neno la Bwana kama vile lilipo na hatutatoa sadaka. Nikaona watu wamecheka. Ni ability nilipatiwa na Mungu na wisdom. Amen. Nilitoa hiyo mawazo vile wananichukua. Maana nilisikia niko na message imewekwa. Kabla sijaingia kwa gari sikuwa nayo. Nikasikia hii nikifukia, hii ni bomu nimefukia, itaenda kulipukia mahali. Kwa hivyo nikasimama na nikawaambia kwa heri. Wakafikiria nitabadilika. Nikawaambia hatuitishi. Amen, barikiwe, nitosheke na neno. Pigeni Bwana makofi katika jina la Bwana. Kwa hivyo Bible inasema mtakuwa mashahidi. You will be my witnesses where and where. Witnesses to all people about me, both in Jerusalem, in Judea, Samaria na kila pembe ya dunia. Bwana asifiwe. Samaria ni nani? Jerusalem ni mahali wewe unaishi. Kuna watu kwa ploti, hata yule Masai unanunuaga kwake kwa duka, hajui umeokoka. Hata sasa alikuuliza na fulani, kwani leo kuna chadhe? Ukamwambia nimeenda mkutano ingine.
Hii sio mkutano. This is a service. Hii ni ibada. Pigia Bwana makofi. Waambie umeokoka. Waambie unaenda church. Amen. Unaulizwa mchungaji wako ni nani? Unasema hata ukumbuki. Hata uangalie kwa Facebook. Okay, ni sawa. No wega. Verse 9. Baada ya kusema mambo haya, walipokuwa natazama, akachukuliwa juu mbinguni mbele ya macho, na wingu likampokea wasimuone tena. Nataka uelewe, hii ni mlango ilifunguliwa. Sema amen. Maana roho hangeachiliwa Yesu akiwa hapa. Kanisa halikuwa linahitaji roho akae hapa. Si walikuwa na Yesu? Yesu si ni Mungu? Wakihitaji mikate, si anashukuru Mungu inakuwa multiply. Lakini sasa wakati aliondoka, aliwaahidi akienda roho ataweza kuachiliwa. Hebu twende fasi nyingine. Na kwa hivyo walipokuwa bado wakikasa macho yao kuelekea juu, alipokuwa akienda zake mbinguni, tazama ghafla wanaume wawili walio mavaa mausi meupe wakasimama karibu na wao. These men ambao walivaa maguo ya white walikuwa angels, walikuwa ni malaika. Na kwa hivyo walitaka kujua kwa nini hawa watu wanaangalia juu. Hebu tuendelee. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama angani? Huyu Yesu aliyehukumiwa kutoka aliyechukuliwa kutoka kwenu mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Na ndio unaona wakati tarubeta itapigwa, atashuka na mawingu. Atashuka na nini? Na mawingu. Mbingu yote itasema wakati yule malaika mkuu atapuliza baragumu ya rapture. Bwana asifiwe. Atashuka na mawingu, na ndio tutamlaki wapi? Kwa mawingu, katika jina la Bwana. The same same Jesus in the same same manner he will come back. Hebu twende hiyo fasi nyingine tuone that promise ndio nataka. Ndipo waliporudi Yerusalemu kutoka mlimani wa Mizeituni. Bwana asifiwe. Na Yesu akirudi, atarudi wapi? Atakanyaga ule mlima, the mountain of Olivet, atakanyaga pale. Praise God. Safari hii ya rapture, Yesu atakanyaga wapi? Atakatalia wapi? Lakini sasa tukienda tukae na yeye, akirudi kuhukumu dunia, atarudi na kanisa, bibi harusi, na atakanyaga miguu yake katika mlima wa nini? Wa Olivet. Kwa hivyo wakarudi Yerusalemu ubali wa mwendo wa Sabato kutoka mjini. Kumbuka kuna neno aliwaambia, don't leave Jerusalem until you receive the Holy Spirit. Aliwaambia tarry in Jerusalem, mukae Jerusalem. Na kuna watu hapo wamekataa kutarry in Jerusalem. Ambia mwenzako, I will tarry in Jerusalem in the mighty name of the Lord. You cannot receive the gift of the Holy Spirit if you don't have a habit of tarrying in Jerusalem. Na kwa hivyo tunaona sasa wakati ameenda walirudi Jerusalem. Fasi ingine. Na walipo wasili mjini Yerusalemu, walikwenda gorofani kwenye chumba walichokuwa wakiishi. Wale walikuwemo wakiwa Petero, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomasi, Bartholomayo, Mathayo, Yakobo mwana wa Alfa, Simeoni Siliote na Yuda mwana wa Yakobo. Bible inasema walikuwa kama 120. Wakaenda in the upper room, ile nyumba ya juu, wakaenda kuomba wakaweze kupokea Holy Spirit. Sema amen. Kwa hivyo qualification ya kupokea Roho, sema amen, ni kuwa na moyo wa kugojea, because it is a promise ambayo imepatianwa, and a promise cannot be fulfilled kama yule ameahidiwa hata hana shughuli na hiyo promise. Bwana asifiwe. Niliahidia Melissa wangu tumarashi, aliona nimenunua bila tu kusema vile mzazi anasemanga, nikamwambia nitakununulia, si nimeenda hede bila, akaniambia na usiniambie hujanunua leo. Najua watoto wa siku hizi ni wakali. Nikamwambia nimesahau. Kesho yake sikununua, nikaenda. Akaniambia sasa leta. Nikamwambia nimesahau, nimeinunua lakini nimesahau kanisa. Akaniambia the following day nikitoka, na ujue duka zinafunga kwa mape. Ujue duka zinafunga kwa mape. Kwa hivyo ufanye nini? Nimesukuma mpaka nimenunua 50.
Although anajispray hata akilala. Shida ndio hiyo. So I cornered myself kwa maneno yangu. Na yeye hanikanyagishi chini. Na kama sikutamuka ni jambo lingine. Anasema uliniambia. Na akaambia mwenzake hii ni yangu. Kama unataka ambia baba. Nikawaambia you share, ndio nimewafundisha. Nisalimie katika jina la Bwana. Kwa hivyo walirudi kugojea the promise in the name of the Lord. Praise God. The Holy Spirit gives us spiritual gift. Hiyo nilisema. The Holy Spirit empowers us to worship. Hii ningetaka tuiangalie. Roho Mtakatifu hutusaidia kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Na kuabudu sio kuabudu. Sema amen. Kuna kuabudu na kuna kuabudu ukiwa kwa mwili. Kuna kusifu Mungu kama entertainment na kuna kusifu Mungu ukimpatia ibada. Sema amen. Na kule kuabudu Mungu tumeambiwa tumwabudu nako ni kule kwa kumpa nini? Ibada. Bwana asifiwe. Unampa ibada na moyo wako wote. Na Yesu hiyo ameinena in the book of John chapter 4 verse 19. Give me John chapter 4 and verse 19. Yesu aliongea ya kwamba kuhusu the true worshipers. Amen. Wale waabudu wa kweli. Kwa hivyo ni kazi ya Roho. Wakati anashuka kwa Mkristo anamwabudu Mungu vizuri. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Tuendelee. Nipatie hiyo verse inasema ya kwamba the Father is seeking. Zagadiba. Yesu akajibu mwanamke, niamini, wakati unakuja ambao hamtaabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. A woman believe me. Yeah. Nyinyi wa Samaria mnaabudu? Okay. But a time is coming, it is already here, when the true worshippers, will worship the Father in spirit from the heart. Pigia Bwana makofi. So you worship God from the heart. Unamwabudu Mungu kutoka kwa roho. Hatuibii Mungu hapa kama ni entertainment. Wale wa mama wamenunua dress mpya tuwaone, tunazungushwa ati mlima, sijui ni mlima ama ni nini, ukuta wa Jericho. Na wakati hajanunua nguo mpya tuwabii tuibe hiyo wimbo. Lakini wakati ako na kitenge mpya, zunguka Jericho na wimbo wa sasa. The true worshippers will worship the Father in spirit from the heart, the inner self and in truth. For the Father seeks such people to be his worshippers. Maana hao ndio Mungu ako interested now. Hao ndio anataka na hao ndio anatafuta. Na kwa hivyo ni kazi ya Roho, anakufujafuja. Wakati unakuja hapa unajiprepare. Kama sasa nikiuliza, nani akilala jana alikuwa anajua atavaa nguo gani akija kanisani? Inua mkono vizuri. Okay, sawa. Na wale mlichelewa ukijaribu kujua ni gani, inua tafadhali, hatutakuhukumu. We are your brothers and sisters. Uligagana sana ujue ni gani, inua mkono. Na Asha ndio ulichelewa, wewe nitakutaja. Bwana sifiwe. Ibada ya kuja kanisani Sunday, sema amen. Unaweza shangaa, ede sadaka yangu ililala wapi? Hapa. Although niliitumia, nimetoa na simu, lakini nilikuwa nimeweka wapi? Hata hadi kativu yangu, miwani yangu hapa. Chochote nabeba na kusanya. Nikiamuka usiku naangalia. Hata kuna wakati nasitoaga bedroom, naweka kwa ile kiti na kaliaga iko kwa mura, in case ni sikaweze kufanya nini? Kwa sababu najipaga kwa sababu ya kwenda hiyo ibada. Bwana asifiwe. Lakini wengine wenu hata Sunday saa 2 hata hujajua ndio unaenda kununua mkate, na duka zilikuwa zimefunguliwa Saturday na zinafungagwa saa 7 zingine. Unasema shetani alifanya uchelewe. Ni wewe, sio shetani. Shetani alifunga duka Saturday, sisi ilifungwa saa 7. Nunua mkate Saturday na maziwa ilale kwa nyumba. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Hakuna mahali shetani anaingilia. Wewe unastahili kujua Sunday watu waamkage mapema. Kwa hivyo unalala kama umejipanga. Usiseme ya kwamba pasa nilichelewa na ulituambia mtu akunywe chai asubuhi. Sio lazima. Na kama ni lazima, jipange katika jina la Yesu. Mimi sijakunywa.
Saa hii sijakunywa chai. Ile masaa niliondoka ni kuondoka na kukuja. Na si niko sawa? Lakini sasa mtu kama Ase najua ako na chapati mbili, wengine ni madazi 8, wengine ni ile mkate dogo ikiwa mzima iko tu kwa tumbo. Na hata saa hii unaangalia saa. You can imagine. Just imagine. Katika roho na kweli watu hao wamwabudu namna hii ndio Baba anatafuta. Praise God. Na kwa hivyo waimbaji wa hapa, inueni kiwango katika jina la Bwana. Inueni kiwango katika jina la Bwana. Sikizeni nyimbo zile za saa hii. Sema amen. Na zile ambazo zinatuongoza kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Na inakuwa ni ya baraka katika jina la Bwana. Nipatie John 14 verse 17. When the Spirit of God is poured, we start dreaming, having vision, and we start prophesying. The apostolic declaration of the Holy Spirit, ndio hiyo sasa tutasoma chapter 2. And the amen. Yeah. When the Spirit of God is poured upon the saint, they receive power to do the work of the ministry of witnessing. We have a responsibility as Christ followers to seek the power of the Holy and the presence of the Holy Spirit. Na kwa hivyo huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. The Spirit of God is the Spirit of truth. Sema amen. Na kwa hivyo ndio Bible inasema test every spirit. Bwana asifiwe. Ukisikia Bible ikisema ni roho wa kweli, ni kumaanisha kuna maroho mengine mengi ambayo inaweza kuwa ni kama ni ya kweli. Ndio Bible inasema huyo Roho Mtakatifu ndiye roho, huyo ndiye roho wa kweli ambaye ulimwengu huwezi mpokea kwa sababu haumuoni wala haumujui. Ulimwengu hawezi pokea roho maana hamuoni. Bwana asifiwe. Huwezi mpokea kwa sababu haumuoni wala hamujui. Nyinyi mnamjua kwa kuwa yupo pamoja nanyi, naye anakaa ndani yenu. The Spirit of truth whom the world cannot receive and take to its heart, because it does not see him or know him, but you know him because he, the Holy Spirit, remains with you continually and will be in you. Maana Roho anadumu ndani yetu. Kwa hivyo the Holy Spirit of God ni roho wa kweli. Bwana asifiwe sana. Na ndio unaona akijaa mtu kama alikuwa muongo, musherati, muzizi, anaacha, sio kuambiwa. Maana ni roho wa nini? Anakwambia don't touch, usiguse hiyo. Toka kwa hii companion, toka kwa huo ushirika, toka kwa hao watu. Anakuwekea mipaka, maana ni roho wa nini? Wa kweli. Na ukimtii hakuna wakati utapotea katika jina la Bwana. Give me John 14:26. Nikimalizia ndio nikuombee katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa. Amen. 14:26. Lakini huyo msaidizi, yani huyo Roho Mtakatifu, unasikia ni nani? Ni msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwenu kwa jina langu, atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha yote aliyowaambia. Kwa hivyo Roho huwa anakumbusha, na ndio unaona Mkristo anastahili kuwa anajua mafasi ya Bible. Vile mnaonaga nikitaja, that is the work of the Holy Spirit. Praise God. Anakukumbusha katika jina la Bwana. Nisalimie katika jina la Yesu. Anakukumbusha. Hapana wewe na ni wakwaya. Ati kulikuwa Saturday jana. Unaona hata mama na ni wakwaya anasahau na siku. Anaona Saturday kama ilikuwa Wednesday. Na kwa sababu gani anaona ni Wednesday? Maana Wednesday huwa anakula chama. Na kwa hivyo atawafundisha mambo yote na kuwakumbusha. Luke 11:13, tukibie.
Luke 11:13. 11:13. Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni awape Roho wake wamuombao. Unaona tena Anthony, lazima uombe. Lazima ufanye nini? Roho hawezi shuka tu na hujaomba. Na hiyo ndio sasa tunaishikanisha na Mathayo 7:7 ambayo inasema bisha utafunguliwa, tafuta utapata, omba utafanya nini? Utaweza kupatiwa. The Bible says if the fathers of this world, if they know how to give their children precious gift, kama wanajua kuwapatia watoto wao, to give good gift to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask and continually ask. Angalia, underline the word continuous. Hiyo ni continuous tense. Kwa hivyo huombi leo. Kila Mkristo anastahili kujazwa kila siku katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba Bwana atatusaidia in the name of the Lord. Nikimalizia katika Matendo ya Mitume 1:8, tukibie pale tafadhali. No, chapter 2 from verse 1. Utaona kwamba wakati Roho walimwagwa walinena kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Ilipowadia siku ya Pentekoste, sasa wako pale wanagojea nani? Roho. Na wakati siku ya Pentekoste ilipofika, walikuwa wote mahali pamoja. Tuendelee. Ghafla sauti kama mfumo mkubwa wa upepo ulitoka mbinguni, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Verse ingine. Zikatokea ndimi kama za moto zikawagawanyika na kukaa juu ya kila mmoja wao. Verse ingine. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Na kwa hivyo wakati Roho alimiminwa, wote wangapi? Wote walijazwa na wakaanza kunena kwa lugha zingine. Praise God. Na kwa hivyo wakati Roho anamiminwa, language yako, the way you speak, unabadilisha katika jina la Bwana. Sio kila wakati unaona ukirogwa. Hata ukiona mede amepita unasema sasa wameniendea. Na unajua sasa makopa ya ugali nayo ilimerara tu kwa sini. Ni wewe hata unawafuga kwako. Maana uoshagi vyombo usiku. Wamama, Bwana atasifiwa. Wakaongea kwa lugha nyingi. Roho wa Mungu akishuka juu yako, Bwana asifiwe sana, unanenea milima, unaona kuwezekana. Bwana asifiwe sana. Unaangalia maisha yako, unaiona na perspective nyingine katika jina la Bwana. Praise God. Na nikimalizia, ndio unaona mtu kama Abraham, yeye amejaa Roho. Aliyemwambia mtoto wa ndugu yake, uchague mahali unataka. Ukienda milimani nitaenda Kayole. Ukienda milimani nitaenda wapi? Nitaenda kule kwa Varis. Na ukienda sasa kule kwingine nitaenda vice versa. Yeye alikuwa na Roho. Bwana asifiwe. Na alijua atasurvive na atafanikiwa, awe milimani ama awe kwa mabonde. Praise God. Na kwa hivyo ni maombi yangu ya kwamba Roho atakushukia na ataweza kukusaidia. Naomba tusimame na miguu yetu wakati na waalika waimbaji katika jina la Bwana, ndio tuabudu Mungu kidogo kama tumeinua mikono yetu in the presence of God in the name of the Lord. Na ningetaka sasa kusiwe kuna watu wanatoka, sio jambo la adabu ama sio jambo la heshima wakati mtumishi amesimama kwa madhabahu, wewe unatoka. Hiyo sio nidhamu katika nyumba ya Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tumekuja kukuabudu Bwana.
Tumekuja kukutana na
Nawe
wewe
Haja
ya moyo
moyo wangu
tumekuja kukutana nawe, tumekuja
nawe, tumekuja kukutana nawe,
tumekuja ya moyo wangu, tumekuja kukutana
Nataka kila mtu afunge macho yake sasa na ukaweze kuinua mikono yako, umwalike Roho wa Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Wewe huwezi bila huyo Roho. Yeye ndiye huwa anawezesha, yeye ndiye huwa ana empower, yeye ndiye hutia mtu nguvu ya kuendelea katika jina la Yesu. Na simuinue mikono yenu watakatifu, na kila mmoja akaweza kujipeleka mbele za Bwana, akaweza kujiombea. Ripa barabalazuna riketa radinazu zibinina makuku zabina karia dinai zainiridina kurusa radina yeketa kadina rabada ribabusha rabaganda mashiri baganda bababuzaya yekabagaga magaga bayanda orikayanda rikariandeleba rimama bagada. Tukaribisha Roho wa Bwana katika maisha yetu. Roho wa Mungu tunakuhitaji, tunakukaribisha Roho wa Bwana, tunakukaribisha katika maisha yetu, tunakuhitaji Roho wa Bwana. With the mighty name of the Lord. Si ni wewe Baba uliahidi Bwana ya kwamba utamimina Roho wako Bwana juu ya watu wenye mwili Bwana. Pour your spirit upon us, O God. Rikabaganda badazo rini badida belose shete porosa ragina gadina zadina koriana babuna. Oh, si kila mtu aombe, wamama ombeni Roho washuke katika maisha yenu katika jina la Yesu. It is the promise of the Father. Ni Baba wa mbinguni ameahidi ya kwamba nyakati za mwisho atamimina Roho wake kwa mama, atamimina Roho wake kwa wazee, atamimina Roho kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana na hata na kwa watoto, na watatabiri, wataona maono, watakuwa na nguvu. Rapalabalabagada. Holy Spirit of God, tunakukaribisha sasa. Chukua usukani Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana na ubarikiwe. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana wa rehema. In the mighty name of the Lord. Shela maganda babu shalabadia lela balabagada. Wale munanenaga kwa lugha sasa neneni. In the mighty name of the Lord. Na wale sasa wanataka kipawa ya Roho Mtakatifu waanze kupokea. In the mighty name of the Lord. Maana kuna wingu limeshuka, kuna wingu limeshuka sasa. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Baba ameachilia Roho Mtakatifu juu yako katika jina la Yesu. Anza kunena, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha wale hawanenangi. In the mighty name of the Lord, speak with the tongues, speak with the tongues. Wale mnataka dimi, anzeni kunena katika jina la Bwana. Hakuna wakati, hakuna haja uwekelewe mkono na mchungaji. Nena sasa in the name of the Lord. Nena kwa mamlaka ya mtumishi. Nena rabina zina reka taba babu shalabarabarabagada hinna hinna hilo sadina zokadira beloba. Holy Spirit of God, shuka Roho wa Bwana, shuka utujae sasa, shuka Roho wa Bwana, shuka mahali hapa, shuka Roho wa Bwana, shuka juu yetu Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu shuka juu yetu, Roho shuka juu yetu, Roho shuka juu ya mama, Roho shuka juu ya wazee, Roho shuka juu ya vijana. In the name of the Lord, tunakushukuru Roho wa Bwana, tunakutamani, tunakuhitaji Roho wa Bwana. Rakatori mababuria, zebedebelebelaze, makabaganda balabuna, zebedianta darabina, kurabina, hilla hilo salagadaba, katurina sheketia bagada. In the mighty name of the Lord, tunakuabudu Bwana, tunaliinua jina lako na kushukuru wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Wale mnamuhitaji huyo Roho, tokeni hapa mbele. Unamuhitaji Roho, unasema Roho nakuhitaji, Roho wa Mungu nakuhitaji katika maisha yangu. Hao peke yao ndio nitaombea. Just come on the altar. Kuja hapa kwa madhabahu katika jina la Yesu. Yeye ndiye huwezesha mtu kutumika, yeye ndiye humpatia mtu kipawa katika jina la Yesu. Tokea hapa in the name of the Lord. Mashiri balabaganda yela mashala baganda in the name of the Lord. Nyunyizia maji Wakati wa ukame uachi ninyauke ona kipenda uninyunyizia maji wakati wa ukame.
Uachi nikauke Bwana kupenda.
Inua hiyo mikono yako. Holy Spirit, I invite you to fill us. Si Roho ushuke. Shuka Roho na kukaribisha. Za dunia makia barusi. Spirit of God, shuka juu ya wamama hawa, shuka juu ya wazee hawa, shuka kwa waimbaji hawa, shuka kwa watenda kazi hawa. Rako shata bila buna. In the name of Jesus, Roho ameshuka anaguza watu. Rakaburia makande bosha. In the mighty name of the Lord. Roho Mtakatifu wa Bwana tunakushukuru, maana umeshuka utuguse, umeshuka Bwana utupatie vipawa, umeshuka utujae katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tunakuinua. Yela bushalabada. Kuna mtu anasikia tu mikono yake iko na moto, anashindwa ni nini kinaendelea. Ni Roho anatafuta njia ya kuingia ndani yako. Mupokee Roho wa Bwana in the name of Jesus, ili usiwe umekauka in your life in the name of Jesus Christ. Roho, tunainua mikono yetu kwako na tunakushukuru, maana umeshuka juu yetu. Bless your name. We thank you, Holy Spirit. Ponya wagonjwa wote, wale wameambiwa kuna magonjwa, magonjwa iende, magonjwa na maradhi ikauke, itoke kwa miili ya watu wako. Na amurisha katika jina la Bwana, magonjwa itoke na ikauke katika jina la Bwana. Wale mumeambiwa mko na magonjwa ndani yenu, receive your healing now in the name of Jesus. Wale mumeambiwa mko na magonjwa, hiyo magonjwa ikauke, iondoke katika jina la Yesu, iondoke in the name of Jesus. Na wale mnaomba vipawa za Roho Mtakatifu, na Roho wape sasa katika jina la Yesu. Wewe mama unataka kipawa, pokea katika jina la Yesu. Receive the gift of the Holy Spirit. Maana hakuna kitu inahitajika, ni ufungue moyo wako ukaweze kupokea in Jesus name. Tunaweza tulia kama kuna neno Mungu anataka kunena na sisi tukaweze kulisikia, ndio tumalize ibada katika jina la Yesu. Mashile badayo. Oh.
Tupatiwe tafsiri ya hizo ndimi tumalize. Asante Bwana, inua mikono yako. Baba, tunaliinua jina lako, maana tunatamani kuendelea kujazwa ili Bwana tutumike na tuwe na makali. In Jesus name we pray. Amen. Pigeni Bwana makofi katika jina la Yesu. Pigia waimbaji makofi. Yes, you